Hujawahi kuona inaenda hivi. Huyu ni Roho Mtakatifu ameamua. Sio mimi naendesha, ni Roho Mtakatifu. Sikiliza. Hapa mbele ulipo, usione madhabahu ni ya kawaida. Ni wakati wa kuomba kama hujawahi kuomba. Ni wakati wa kupokea kama hujawahi kupokea. Ni wakati wa kujiachia kama hujawahi kujiachia. Baba, wamesimama mahali panaitwa theater. Wamesimama mahali pa uponyaji. Wako mahali ambapo madaktari wanafanya kazi. Ni wakati ambao ugonjwa ulioshindikana, kitu kilichoshindikana, hata kama ni ndoa imekushinda tayari ni ugonjwa. Hata kama ni mume ni mke amekushinda tayari ni ugonjwa. Hata kama ni mtoto amekushinda tayari unatembea ukiongea mwenyewe. Ni wakati wako wa kupona kitu kinaitwa double. Double. Kisukari kinanyanyuliwa. Nataka nitamke chochote ambacho kimekung'ang'ania mpaka madaktari hawawezi, mpaka wachungaji wengine wameshindwa. Huyu Yesu aliyoko hapa, ni wakati wa kupokea kama hujawahi kupokea. Kisukari, I command kisukari, funga milango. Roho ya mauti, funga milango. Funga milango katikati ya watu wao. Funga virago, hautaweza kuzuia. Roho ya kichaa, roho inayovuruga familia, I command. Yes, achilia moyo wako umiminike mbele za Mungu. Hii ni ajabu ya kweli, mwenzako anapona, wewe hauponi. Yes, ewe gusa, ewe gusa, ewe gusa, toka katikati ya watu hawa, toka katikati ya watu hawa, toka kwenye miili hii. Hii miili ninaitakasa, hii miili ninaitakasa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Leo pasikalike, huna mahali pa kujificha, huna mahali pa kujificha leo, huna mahali pa kukaa. Sema kwa sauti, huna mahali pa kukaa leo. Funga milango, funga milango, toka kwenye familia yangu, toka kwenye ukoo wangu, toka kwenye mwili wangu. Sina ndoa na wewe, sina ndoa na wewe. Sema fire! Nguvu ya Mungu inakuangukia, nguvu ya Mungu inakuangukia walio tayari. Nguvu ya Mungu inakuangukia, nguvu ya Mungu inatafuta walio tayari. Kansa kauka, uvimbe kauka, majina magumu ya magonjwa kauka, kauka, teketea, teketea. Usimsimamie Yesu. Yesu sio saizi yako. Nasema Yesu sio saizi yako. Huwezi kusimama mbele yake. Yesu sio saizi yako. Hebu sema Yesu sio saizi yako. Anza kuteketea. Sema virusi vya aina yoyote, teketea, teketea. Nashangaa watu wamesimama tu wanasema teketea. Na washangaa. Nashangaa imani yenu. Naishangaa imani yako. Ninaishangaa imani yako. Wakati Bwana anafanya kazi, mruhusu afanye kazi. Mruhusu. Umaskini ulio kwenye familia, teketea, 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 teketea. Naomba maji, naomba maji.
Walio tayari, walio tayari, walio tayari wataonekana. Waliokuwa wanamsubiri Yesu. Kama unamsubiri Yesu utamuona leo. Utamuona leo. Leo utamuona Yesu kwa njia ya tofauti sana. Huu ni moto uliotoka mbinguni, haujatoka duniani. Kila kitu kimeteketea. Kila kitu kinachodhaniwa kwamba kimekuja kutesa watu, sema ruhusa, kazi yako imeisha.
Kazi yako imeisha.
Tena tena, Yesu anatawala.
Kazi yako imeisha. Kazi yako imeisha. Yesu anatawala.
Sema amen.
Amen.
Atawale, tawale Yesu. Nahitaji uimbaji ulio mzito. Keti. Nataka uombe kwa dakika 5. Umshukuru Mungu kwamba asante kwa ufunuo wa leo, kwa sababu mimi nimepona. Dakika 5 za kwako za kumwambia Mungu asante. Shukuru Mungu kwa neema yake. Mwambie umeleta neema madhabahuni leo. Umeleta neema madhabahuni na ni kwa ajili yangu. Asante. Fungua kinywa chako. Usijifunze kuniangalia. Fungua sauti yako. Asante kwa neema yako uliyoweka madhabahuni leo. Imekuwa ni yangu kabisa, ninakushukuru. Mimi nimepona. Nataka kumwambia shetani, Anahitaji kuona unashukuruje, anahitaji kuona sauti yako, anahitaji kusikia kwamba nini amefanya na umeshukuru nini. Asante kwa sababu biashara kubwa, kazi kubwa ninaenda kupata. Asante kwa sababu nimeenda kupata kazi. Zungumza namna hiyo. Nimeenda kuachiliwa, nimeenda kuweza familia yangu, nimeenda kukutana na miujiza ya ajabu ambayo haijawahi. Acha nikwambie kitu ambacho hukijua. Hakuna pepo wala mchawi wala mganga anayeweza kukuangalia tena. Kwenye familia yenu, kwenye kazi, kwenye ofisi uliyoko, unakwenda kwa nyota. Sema nyota. Duka lako, hoteli yako, kazi ya mikono yako. Na wale wasio na kazi, kazi iko mlangoni, kazi iko mlangoni. Wale mnaopata hasara mara kwa mara na kujilaumu unalogwa, sasa sisi tumelogwa. Kuna mtu anaogopa kupiga makofi, imeisha. Huyo mtu aliyekutishia jana, habari yake imeisha. Baada ya somo hili fupi ambalo litakuwa fupi sana, watu watashuhudia matendo makuu ya Mungu. Sikiliza, kuna miti hapa ambayo ni ya mifano. Huu mti ni mbichi, ndio umekatwa saa hii. Huu mti nafananisha kama wewe. Madhabahu ni shina la mzabibu, matawi ni sisi. Fanya hivi, matawi ni sisi. Sasa inategemea uko namna gani hapa, maana mpaka nimekumiminia maji, nimekuleta pale, umekuwa mbichi.
Yes, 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 yes. Rabashakarabobo.
Kuna ambao wako hapa ambao hawakuwahi kukaa hapa, utashuhudia ukifaulu kila jambo.
Yes.
Kuna ambao wako hapa, hawa wameanza kunyauka. Nikikuuliza nini kinanyausha, ni kwa sababu umeiacha shina.
Amen.
Madhabahu ni shina na mtumishi wake ni shina.
Amen.
Anasema utafananishwa kama mti uliokaa kando kando
Amen.
ya maji. Jua likija wewe unamea tu.
Amen.
Chanzo cha mafanikio yako sio ije kuwa chanzo cha magonjwa,
Amen.
isije kuwa chanzo cha vurugu, chanzo cha maajabu yanayokutesa. Iko sababu kwa nini umeanza kunyauka. Umeanza kukosa maji.
Yes.
Umeanza kukosa nini? Nini kinakukosesha? Umbea, maneno. Ukianza kuitukana madhabahu na kumtukana mtumishi wake, mwili unaanza kunyauka, roho inaanza kunyauka, maombi yanaanza kukauka, ile kweli ya Mungu inaondoka. Na ikiondoka, mimi hapo, acha nikwambie, nina neema
Amen.
na aliyenipa ni Yesu.
Yes.
Nikikutamkia kustawi leo, kama utaamini, unaenda kustawi mara zako.
Amen.
Kwa nini? Nina neema. Hata kwenu kuna mtu mwenye neema, laiti ungejua. Kuna dada mmoja mfanyakazi alikuwa neema kwenye nyumba ya Potifa.
Neema.
Amen.
Kuna mtu hata hapati yale mahitaji wewe unayo, lakini anaumbuka tu. Neema.
Amen.
Kuna mtu mwingine nikimwambia unadaiwa milioni 50 anafia hapo hapo. Lakini mtu wa neema ukimwambia ndiye anakuambia mimi ninamjua aliye mwamba, aliye
Bwana Yesu.
Haleluya. Sikia. Kuna mtu hapa hana kazi. Amefikia hapa amenyauka. Amenyauka. Umeona hii imekauka kabisa. Una uwezo wa kurudi ukawa vile. Anza kung'oa maneno uliotukana shina. Kumbuka Miriam na Aaron ni ndugu zake na Musa na ni manabii. Uwezo ukakaa karibu na mimi ukamwona, usimwambie lakini amen. Umeona, unataka nitoe unabii? Alafu unamwambia toa. Hey. Umemsikia askofu anasema? Yaani ile kitu nilicho nacho baada ya kunikubali imeanza kuingia, imepenya. Na anakuambia picha aliyonitumia ni kama mtu aliyekufa. Na nilikuwa naongea sitaki kumwambia. Wakati mwingine namwambia polepole mambo yanayotokea nyumbani kwake. Akatuma akasema ni kweli. Ndugu yangu anakufa huyo. Yaani ni mfupa. Unapoenda kuiheshimu shina la mzabibu, ule mzabibu unaanza kugeuka, kupoteza ukavu, unaanza kuwa mbichi. Hao ni watu ambao mafuta, hata mafuta akipaka haishiki. Mafuta ikipaka haishiki. Hata noti haimtaki huyu. Mnawaona watu wengi waliotoka hapa. Si kwamba mimi ndio nawaua. Tawi lisilozaa. Na kwa nini alizae? Ameanza mwenyewe kusema, wai pale bwana hamna kitu, hamna kitu. Ameanza kunyauka. Na mnawaona, wangapi wana ukweli? Wangapi wanasema ukweli? Wangapi wanasema ni kweli? Hata mliorudi hapa, angalia mlivyokauka, lakini leo mtarudi sawa sawa. Utakuwa na nguvu ya kuja kanisani. Utakuwa na nauli, sio omba omba. Hebu nikuulize, kama zamani ulikuwa na uwezo wa kuja, nini kimekuingilia? Usianze kulaumu marais wameingia, ameingia Samia, ameingia sijui Magufuli, sikiliza, wafalme wote tunawaweka sisi. Najua unapogeuka kuhama eneo lako na kuanza kuangalia dunia, dunia itakupeleka mpaka itakukausha hivi. Utatolewa kwenye kijito. Nishawahi kuwaambia watu wakiwa wamejaa, nikamwambia hivi, hutaweza, nikikufundisha mimi, hutaweza sali mahali popote, maana nakufundisha masomo ya hali ya juu. Una uwezo wa kumwaga maji kama mimi na yakawa na mamlaka. Waliosema amen ndio nawataka mimi. Nataka nikwambie, wako watu watakufuata leo kwa sababu kuna kitu kimekutoka cha ajabu sana. Kuna kitu kimekutoka cha ajabu. Marafiki waliokuhama watarudi ghafla. Wako watu mmeandikiwa kuingia kwenye shida. Wako watu mmeandikiwa kwenda theater kupasuliwa na mkono. Wako watu mmeshapasuliwa na hamjapona. Hii inaitwa funga kazi leo. Wako watu mmekatiwa tamaa.
Ya kwao, hela ni ya bosi wangu Yesu, hela ni ya bosi wangu Yesu. Miriam na Aaron wanamwongea Musa, sema kinageuka. Kwa nini? Kwa nini? Huwezi kuiongelea madhabahu ya Mungu. Yeye hana kamati ya kuchagua. Hatupigi kura kumchagua kiongozi wa madhabahu. Hatupigi kura. Wala hakuna mjadala. Yeye ameiona mwanzo na ameiona mwisho. Akiamua kukutetea, wala huhitaji kujisemea naitwa Channel. Musa anashangaa. Anaambiwa kawafunge dada zako nje, tayari wana ukoma, kaka na dada yako. Shida ni nini jamani? Wamekudharau wewe. Kwa hiyo sasa siwasamee, sisamee. Akamwambia wewe, angemtukana baba yake angepigwa faini gani? Yaani angemwambia baba yake kuruba, maana yake tusi lile la mwisho, kuruba. Angefanyaje? Angesema angeadhibiwa. Akamwambia mimi ni mara 800 ya yeye. Kazi yangu inaheshimiwa. Sikiliza, utumishi hauna undugu. Na ndio watu wengi hawajui, utumishi hauna undugu. Ndio maana baba yangu kama ni undugu kweli, baba yangu ningemtengenezea kiti hapa mzazi. Na mama yangu mama Chane ningemtengenezea pale. Ningemwambia kwa heshima ya undugu na ulinizaa, kaa madhabahuni. Sio kama unanielewa. Ukishaitwa na Mungu, tambua Mungu ndiye mkubwa wa kila kitu. Madhabahu ikiwa na watu namna hii wote, ikiwa na watu namna hii, ukisema 50,000 wala hakuna anayepiga talaka. Upige makofi, maana hutaki kuwa namna hiyo, wala hutaki namna hiyo. Wengi wenu ambao mko hivi mmenyauka, na sio mmenyauka kwa sababu hamfanyi kazi, mnapiga kazi. Tatizo yako maneno uliyaharibu hapa, na utaki kunyoka, utaki kusema nisamehe, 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 nisamehe. Sikiliza, madhabahu yenye nguvu namna hii haitukanwi. Kama mnavyosikia TB Joshua anatukana, sikiliza kitakachowapata BBC, itakuwa ndio mwisho wa TBC. BBC, BBC itakuwa ndio mwisho wao. Sisi hatutetewi na mwenyekiti wa kitongoji, tunatetewa na bosi wetu Yesu Kristo. Ndio maana anatufundisha tuwaambie, kama mmeamini na kazi tunazozifanya, nyamazeni kimya. Oh! Nyamaza kimya. Hao maadui Musa akamwambia Mungu, unawaona wanaonitukana? Akamwambia, fungua wingu waje, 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 waje humu ndani. Walipoingia kule ndani, ardhi ikaanza kama inataka kubomoka. Wakasema Musa, kwa nini hawajasema Mungu? Musa, mwambie Mungu wako atusamehe, hatutarudia. Wao hawamjui huyo Mungu, na hata hapa hamjui huyo Mungu, mnamjua Chani. Mimi na mimi kwenu ni kamungu hapa, kwa sababu niko na Mungu wangu hapa. Wangapi wanasema huyu Mungu kuna siku aliwasaidia? Huyu Mungu Channel anayemtumikia. Na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya Baba, na ijulikane kama upo.
Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo. Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo. Mungu wa Eliya.
Haleluya, sikia. Huyu Mungu ni Mungu ambaye nimemtaka. Ni yule yule Mungu wa Musa. Ni yule yule Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo.
Yes.
Ni yule yule Mungu Eliya alikuwa anamtumikia.
Mungu wa chaneli.
Ni yule yule Mungu Petro alimtumikia.
Mungu wa chaneli.
Ni yule yule Mungu Yohana alimtumikia.
Mungu wa chaneli.
Oh, sijui kama unanielewa. Oh, sijui kama unanielewa. Ni Mungu asiyependa dharau.
Mungu wa chaneli.
Unajua ukitaka, unajua nikisema Mungu wa channel mnatetemeka. Kwa nini mnasema nataka nimchukue? Wewe ndio umechukua tawi hapa.
Amen.
Yaani usipofunguliwa ufahamu utaendelea kupotea na usijue kwa nini Mungu anafanya kazi hapa. Kwa nini Mungu amekubariki? Ni kwa sababu yuko mtu hapa anakaa juu ya madhabahu hii, anatembea, anaitwa Channel.
Yes, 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 yes.
Yuko mtu hapa ametii mamlaka ya mbingu.
Amen.
Ndio maana tunaweza leo kusema kuna matajiri kadhaa watakuwepo hapa leo. Kuna watu kadhaa.
Yes, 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 yes.
Halo! Sitaki kuishi na watu wa aina hii ambao wamenyooka hivi. Sitaki kuishi na watu wanaokufa. Nataka kuishi na watu wenye Nataka kuishi na matawi yanayochanua, yanayotoa matunda, yanayozalisha.
Yes, yes, yes. Yes.
Sema amen, mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nataka kuishi na mtu ambaye akifika kwenye biashara, hili tawi liko madhabahuni. Come on!
Yes, yes. Amen.
Wana wa Israeli waliingiliwa na balaa. Walienda kumchokoza Musa mlimani kwa maneno yao magumu. Mungu akaamua kujidhihirisha, akataka kuwaua. Na kwa nini hajawaua? Kwa sababu Musa aliongea.
Amen.
Nataka nikuulize swali. Waliomkosea Ayubu wakafanya walichofanya, wakaondoka na mke wake, wakamdhihaki, wakamuona hafai. Saa ya maadui kuaibishwa, wale wajamaa walianza kuomba msamaha.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini Mungu hajui haya majamaa. Wanajulikana tu yanakaga nyuma ya nani? Wewe unafikiri nani anakujua? Wewe unakuja hapo unachukua kaupako unasema unajulikana. Na nani anakujua wewe? Nani anakujua kama mimi sijakutambulisha? Wewe unaingia nyumba ya watu unajitambulisha tu. Unajitambulisha tu. Eh? Hii nyumba ina protocol.
Amen.
Hii nyumba ina protocol. Si kwamba unaingia tu, unaingia tu. Kwa sababu umezoea kwenda kila mahali unaingia tu, unasimama unasema mimi hapa, mimi wewe. Wewe. Kila madhabahu ina Na hakika. Shika kichwa chako hebu kiambie, hebu funguka. Hebu funguka leo. Mimi nataka kustawi. Nataka neema iliyoko madhabahuni ije kwangu. Sikiliza. Wanaanza kumkana Ayubu. Wanamwambia Ayubu ni fala. Ayubu hana chochote. Ayubu ni mjinga. Ayubu huyu anaamini vitu vya ajabu. Alafu baadaye unasema, Ayubu amepona. Sasa tunaomba msamaha. Kaambiwa pale pale ulikopeleka mboga, kaulizia ugali.
Amen.
Mwenzako high five. Mwambie pale ulikopeleka mboga, ulizia ugali uko wapi? Pale ulikopeleka matusi, kaulizie imekuwa kiasi gani? Pale ulipopadharau, ukainua madhabahu zingine, ukaziinua, ukawainua na waganga kwamba ni wakubwa kuliko ile madhabahu. Nenda kajidhalilishe kwa Ayubu.
Yes.
Nenda kajidhalilishe mwenyewe. Wameleta mambuzi na mang'ombe wanapeleka kanisani. Kila nabii anayeomba anamwambia, hii ni noma kamzigo hii. Hebu rudini tena mkaombe. Wanaomba, wanaomba. Mungu akasema acha niwatume. Nendeni kwa mtumishi wangu. Na sauti. Mwambie mwenzako ulikopeleka mboga, kaulizie ugali.
Yeah.
Waambie waliotukana madhabahu, walikotukana wakaulizia miujiza yao iko wapi,
Amen.
wakaulizia afya zao ziko wapi, wakaulizia maendeleo yao yako wapi. Sema
Amen.
Sasa kwa umenielewa? Kama umeelewa, waambie watu watatu wewe umeelewa. Mwambie kumbe yule jamaa ni mtu wa Mungu. Mwambie kumbe yule jamaa pale ni mtu wa Mungu. Mwambie. Mwambie yule jamaa aliyeko madhabahuni, ninyoshee kidole, yule jamaa ni mtu wa Mungu. Piga ua ni mtu wa Mungu. Augue mpaka anaenda na mikono ni mtu wa Mungu. Apoteze kila kitu, yule ni mtu wa Mungu. Mwambie mwenzako.
Amen.
Mwambie haibadiliki. Sema Mungu si mjomba wako. Umwambie abadilishe. Wako watu wanakuja 21 awali.
Amen.
Wanasema tunafunga kanisa, tunafunga rerere. Wamenunua na magauni, wameleta na hela, wameleta na vichwa vya watu. Sikiliza. Neno la Mungu ni alfa, ni mwanzo, huwezi kubadilisha. Labda kama si Mungu, kama ni Mungu itakudhalilisha kama kina Elifas Mkenazi. Walienda wakampelekea nani sadaka? Semeni, walimpelekea nani? Waambie wakusanye vyote huko wakijidai, wataleta hapa. Neno litasimama.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Haleluya! Sikia, umesota, wachawi wamekufunga. Umesota kwenye ndoa yako, hujaolewa. Mimi naitwa Channel. Channel maana yake ni connection.
Amen.
Connection. Mimi hapa nimesababisha upate gauni, nitasababisha uolewe. Mimi hapa nimesababisha viatu umepiga rangi, nitasababisha na nywele utasuka. Unaamini? Sikiliza, hili tawi lote, hakikisha hautaketi barazani Na mengine uta sauti ya mna uta. Hakikisha Mungu anakuwa mbele. Sikiliza, wacha nikuambie kabisa ili ujue. Baba yangu mzazi akitaka hela na hii taa inatakiwa hapa, unafikiri nitafanyaje? Sema nanunua nini? Hata wapige yowe, kwa sababu nikinunua hii taa itatoka hela 800, 10,000, milioni 1 inaenda kwao. Utakapotii dunia itakugeuza geuza. Oh, sijui kama nani ananielewa. Kama umeng'ang'ania 100,000, muulize mwenzako, umemaliza nyumba? Umeng'ang'ania hiyo 100,000, umemaliza? Inaweza kuleta mchanga, inaweza nunua tofali, inanunua hata inanunua mawe, inanunua kiwanja. Lakini leo hii ukiitii sauti ya Mungu, marafiki wa Ayubu walipeleka sadaka za kutosha kwa Ayubu. Si kwamba Ayubu aliibuka hivi hivi, na si kwamba Ayubu alilima kwanza. Hapana, zile sadaka zilitosha kumrekebisha Ayubu, maisha yake yakarudi sawa sawa. Alafu haitoshi, watoto wale wa kike, kila msichana ukiuza fuso 4, hata usiposema. Biblia inasema kwamba wamezaliwa wasichana mzee, ukiangalia kijana mwenyewe anaenda kuuza kila kitu. Akimleta baba mkwe anasema lipa. Hii lipa hii. Hii ni yenyewe hii. Huyu mtoto ana neema huyu. Maana akitembea hivi ni neema. Neema, neema. Madhabahu hii ina neema. Mtu mmoja asimame aseme ina neema. Ina neema ya ajabu. Mtu mmoja ashangilie aseme ina neema. Aliyekaa juu yake hapa ana neema. Leo nataka nikutamkie. Utakwenda kusoma Zaburi ya 32. Zaburi, sitaki niwazuie sana, ya 33. Lakini wacha nimechagua mstari wewe 33 mstari wa 10. Some haraka haraka alafu turuke ili ujue. Alafu mtu mmoja kama amepata Yohana 5:39. 5:39. Anisomee chap chap. Mstari huo wa kwanza, mstari huo mmoja.
Yohana 5:39. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Unachunguza maandiko sana sana, lakini huna Roho Mtakatifu, huna maombi. Unafikiri kuna uzima bila kuomba? Unafikiri kuna uzima bila kufuata nabii ni nani? Mtu mwingine unaweza kumpa hapa ashuhudie. Leo acha niongee. Mtu anachoshuhudia, anashuhudia vitu vingine tofauti kwa sababu anataka kuinua utukufu hapa ambao channel amesimama nao apeleke kwingine. Uweze kuchukua kwa sababu chanzo ni hapa. Aliyesimama mpaka ukapata nguo ni huyu hapa. Mpaka siku Yesu akasema, njoo kazi yako ime. Wangapi wananielewa? Inua madhabahu ambayo ndiyo inayokufanya uwe hivi. Mahali popote. Usifike mahali unasinyaa hivi. Ukifika kwa watu unasinyaa hivi. Ukifika kwa watu hapana, Nini? Wameacha chanzo. Linda chanzo cha maji. Wale wote wanaokutaka sasa hivi kwa sababu kuna chanzo. Nani anataka mtu tena? Hakuna mtu anayekutaka. Aliyeanza na wewe. Usitake kuhama kwa sababu umepata cheo. Eti leo hii ndio unaona hapa hawa watu wako nyuma sana hawajasoma. Hawa watu wetu wanawachukia watu. Sikiliza. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mtu anayeitengeneza nyumba yake na mtu anayetengeneza nyumba za watu, yupi atapata mafanikio? Ukiziba kreki za nyumba za watu, haujui ilikotoka, haujui ilianza na uchawi, haujui ilianza na nini. Wacha nikwambie, kama leo wanamkana TB Joshua, leo unamwona mtu anamkana kabisa, na alimwangalia akapona, akapona udenda. Wangapi wanajua udenda? Udenda alikuwa anamleta mpaka kwenye koti, akamwangalia fire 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 pale, udenda ukakatika. Leo unainua huo huo ulimi uliokuwa na udenda, unasema fire. Unajua kuna watu walimkana Yesu hata msalabani, akiwepo Petro. Kuna watu walimkana, hawawezi kubali.
Yes.
Hebu mwambie Yesu nakufa na wewe, mwambie kwa nguvu tena. Mbona wachache ndio wanasema Yesu nakufa na wewe, nakufa na wewe, hata iwe nyekundu sitakuacha, hata wakikupeleka gerezani sitakuacha. Pigia Yesu makofi. Kinachosababisha watu kusinyaa ni kuikana. Kinachosababisha majaribu ni kukana. Unakana kwamba hii sweta sijanunua hapa, hii koti sijanunua, hii akili nilionayo sijanunua. Mungu awabariki shule ya Yakini. Leo wamekuja watoto na Jumapili watakuja zaidi ya 200. Hivi unajua ni kwa nini? Nilipokuwa naomba hapa juzi, mapepo yanalipuka kule
Amen.
na wakapona. Walimu wananiambia baadaye, sisi tumepona.
Yes.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona.
Tumepona, tumepona Baba.
Tumepona, tumepona na magonjwa, tumepona na ukimwi, tumepona, tumepona na umasikini, tumepona.
Haleluya! Tumepona, tumepona maneno. Tumepona, tumepona ukimwi. Tumepona, tumepona Baba. Haleluya! Sikia. Kuna mtu leo anasema kuanzia leo huyo mtu anayenipigia simu nitakata simu yake. Kuna mtu anasema hiyo nyumba ninayoenda ambayo nimekwama kila kitu sitakaa niende. Kuna mtu leo anazungumza hivyo. Kuna mtu anasema huyo rafiki anayeniganda toka ameniganda, yaani mimi nimekuwa mtu wa hasara, mtu wa ugomvi, mtu wa matatizo, mtu wa shida. Anasema kuanzia sasa natafuta mbinu za kumuhama. Hivi unajua ukikaa na mtu magonjwa yanakuja? Ungapi unajua? Ukikaa na mtu wa magonjwa, magonjwa yanakuja. Ukikaa na mtu wa fujo, fujo zinakuja. Ukikaa na mtu ambaye anadharau, naona kuwa. Sikiliza, nimehubiri hivi. Usizuie mema ambayo yako ndani yako kuwazuilia watu.
Maono ya nyumba yako. Ndiye amebeba hatima ya nchi, amebeba ya mkoa, ya wilaya, amebeba hatima ya nchi. Twende na hiyo Zaburi mara moja. Kama tunaweza kusoma haraka haraka mstari wa 10. Haraka haraka. Niweke neno niseme. Nitaka nimalize kibabe lakini wapi? Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa. Twende haraka haraka. Huyatangua makusudi ya watu. Twende Zaburi 33.
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu.
Kusudi la mtu ambalo nataka litimie uharibikiwe, leo utastawi. Na nitakuelekeza leo, utachuma mtende, utaimba barabara nzima namna hii, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. Sijui nani ananielewa, sijui nani ananielewa. Twende.
Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Shauri la Bwana litasimama milele, likiwa na manabii wake, likiwa na watumishi wake, likiwa na madhabahu yake. Ndilo shauri tunalolisimamia. Nataka nikwambie, naenda kuforce leo fedha zako. Madhabahu inakwenda kuforce cheti chako ambacho kimezuiliwa. Nataka useme Bwana alinisaidia kwenye hii madhabahu. Kwa nguvu alinionekania hapa. Wangapi wanasema aliwaonekania? Wangapi wanasema aliwaonekania? Sasa anaenda kuwaka sasa. Sema nafuta maneno yote niliyowahi kuyasikia, niliyowahi kuambiwa, ninayoendelea kuambiwa. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nataka nistawi kama mzabibu ulioko kando kando ya vijito vya maji, haitazikwa kwangu tena tena, afya yangu haitaharibiwa tena. Naenda kurudisha jina la Yesu, naenda kusema maisha ya Yesu kwa nguvu sana tena. Haya, nawasalimia maisha ya Yesu, maisha ya Yesu. Oh, halijasikika maisha ya Yesu. Unakwenda kuinuka, unakwenda kuinuka. Walioko kwenye TV, walioko online, walioko nchi mbalimbali, na nyinyi mnaungana na madhabahu hii, mnaungana na ibada ya leo, mnakwenda kuruka live kila bara, kila mkoa, kila nchi. Mnakwenda kuinuka upya tena, mnakwenda kustawi wala sio kusinyaa. Sema amen. Sikia, wacha nikwambie, wako watu ambao shetani anawatuma, ni mbwa mwitu ndani ya kondoo, lakini nataka nikuhakikishie kwa maombi haya, sema kwa moto huu watakipata cha moto. Nilikwambia tunapeleka salamu mjini. Wangapi wameona salamu mjini? Wangapi wameona mabadiliko leo? Salamu mjini, na leo tunapeleka salamu nyingine. Tunapeleka salamu nyingine. Wote waliopingana na wewe tunawapelekea salamu. Wote waliokuroga tunawapelekea salamu. Wote waliocheza na maisha yako tunawapelekea salamu. Wote wanaojidai wanakusupport tunawapelekea salamu. Tunaenda kuambia lazima mjue tuna Mungu aliye hai. Tuna Mungu wa madhabahu ya maisha ya Yesu. Kila mtu ajidai aseme tuna Mungu wa madhabahu ya maisha ya Yesu. Anayetupigania, anayetuinua. Sema amen. Pale mahali ambapo uliishia baada ya Oh, sisikii kama mnanielewa. Endelea mstari wa 12.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao,
Heri waumini ambao maisha ya Yesu ni Mungu wenu. Heri mtu leo aliyeamua kusema najicommit. Wangapi wanajicommit? Wangapi leo wanajicommit kwamba hapa kitaeleweka? Wangapi wanajicommit? Haijalishi jinsi ulivyo, wangapi wanajicommit? Kitaeleweka. Amen. Kuna maombi 7, kuna watu wameanza kutiki. Wangapi wameanza kutiki maombi? Moja, simama, walioanza kutiki maombi. Maombi 7. Nimeakalia huko chini na hayatatoka mpaka mambo yako yaishi. Sitayachoma mpaka mambo yako yaishi. Wangapi wameanza kutiki? Wangapi mambo yameanza kutiki? Simama basi. Hebu simama kama mtu mwenye uhai. Mambo yameanza kutiki. Jambo limeanza kutiki. Nyosha mkono, nyosha mkono. Simameni basi. Simama kama umeanza kutiki hata limoja. Moja, weka mkono juu. Weka mikono juu. Ndio. Sikiliza. Wale wote ambao mambo yao hayajaanza kutiki kuanzia ibada ya leo, natamka kama una masikio, nenda ukastawi kwenu. Nenda wakakuheshimu. Nenda wakakupe saluti. Nenda ukastawi popote, hata kama ni jangwa. Halo! Hata kama wachawi wako nitadili nao hapa madhabahuni, nitawaita. Hebu sema kweli baba. Leo mama Recho hayupo, amekuwa pointi. Mama Recho wa pointi leo hayupo. Na wamama wa vigelegele leo sina. Ee Mungu, nipe wamama wa vigelegele. Nipe wamama wa vigelegele watakaoshangilia kanisa na wengine kushangilia miujiza yao. Nipe watu wa ukweli watakaosimama na jina lako, watakaosimama na jina lako. Sema amen. Twende, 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 soma mara moja.
watu aliowachagua kuwa urithi wake.
Wewe umechaguliwa kuwa mrithi.
Yes, yes.
Mimi nakusomea Biblia hata makofi upige, nakusomea hii kweli. Wewe ni urithi wa Mungu, sio wa shetani.
Kabisa.
Huyu anayepambana na wewe, hiyo imeenda hata kugusa, utastawi hivi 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 hivi.
Yes.
Afya yako itastawi hivi hivi hivi, anavyoangalia watoto wako watastawi hivi, ndoa yako itastawi hivi, shamba lako litastawi hivi, biashara yako itastawi hivi.
Yes. Yes. Yes.
Sema utauza mahindi ya kuchoma. Mpe mwenzako haifa, mwambie utajenga ghorofa wewe. Mahindi ya kuchoma hiyo hiyo. Sema hiyo hiyo tus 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 tus. Kwa maana mikono yako imebarikiwa. Kila kazi utakayoiona kwamba inafaa, sio wewe umeona inafaa, ni madhabahu na Yesu.
Yes, yes, yes.
Hautalala mpaka saa 5 kuanzia hii ibada. Saa 11 usingizi umeenda. Mwambie mwenzako utaomba mpaka ugali usogee. Mbona msikii? Mbona msemi? Mpaka ugali usogee uamue kula usiku. Wangapi wananiamini? Wangapi wanaamini madhabahu? Utaomba mpaka unasikia ugali umekata. Usije ukakuta ndizi zimeondoka kwenye nani pale, ndizi mbivu. Kuna mtu alipita nayo aliomba. Na ukiomba kama kweli umeomba, kabla jogoo halijawika, ndizi zimerudishwa.
Yes.
Tunapambana na ulimwengu wa giza. Hatuwezi kupambana kawaida. Twende.
Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia.
Hivi Mungu kama anakuchungulia huna maombi, atakusaidiaje? Nisaidie kusema hakuna. Hata kama utasoma Biblia mpaka asubuhi, huna maombi, hakuna kitu kabisa. Na nikusaidie, omba maombi ya rehema.
Amen.
Kuna maombi ya rehema ambayo unaiombea familia yako, unaiombea ukoo wako, unaombea mahali ulikozaliwa. Hata kama umezaliwa stendi pale, lakini mzazi wako alitoka Mbeya, kizazi chako kiko kule.
Amen.
Nasema wagonjwa wote waliotekwa majumbani wanakwenda kuachiliwa.
Amen. Yes.
Vichaa wote wanakwenda kuachiliwa.
Yes.
Walevi wote kijijini wanakwenda kuachiliwa.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, hakutakuwepo na agano gumu. Hakuna agano gumu. Inua mikono yako juu. Sema kila agano. Sauti. Kila agano gumu waliloliweka miaka elfu iliyopita, Yesu kamtuma mtumishi wake. Yesu kamtuma mtume wake. Yesu kamtuma nabii wake. Yesu kamtuma mchungaji wake. Amesema hilo agano analitengua. Tena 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 tena, kwa jina, kwa jina. Imeisha hiyo. Wakati huu sasa, wakati huu sasa ni wakati ule wa kwenda kuleta sadaka. Nitakuwa nashika tu hiki kitu. Shika sadaka yako. Utakwenda kumalizia hiyo zaburi mwenyewe. Na Mungu akusaidie. Neema niliyo nayo ambayo Mungu ameweka ndani yangu ikusaidie ujitambue. Ikusaidie ujielewe wewe ni mtu mkubwa sana. Ikusaidie ujue wewe ni mtu wa kuogopwa na kuheshimiwa. Inua sadaka yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimesikia mahubiri yako. Nimesikia maonyo yako. Baba, nakwenda kunyooka madhabahuni. Nakwenda madhabahuni kwa uwezo wangu wote. Nakwenda kubadilika siku ya leo. Nakwenda kubadilika uchumi. Tena nakwenda kubadilika tabia. Nakwenda kubadilika kila eneo. Bidii yangu itakuwa kumtafuta Bwana. Eneo la maombi. Tena tena naenda kulisimamia. Naenda kulinyookea. Naenda kulilipua. Hakuna pepo wala Lusifa wala tabia wala uwezo wala mamlaka itakayokwenda kutawala tena. Nateka anga. Oh, inua sadaka juu. Sema nateka anga linalosafirisha hela, linalosafirisha malaika wa ukweli. Nateka ardhi na barabara zote, linalosafirisha bahati yangu, linalosafirisha wageni wanaokuja kwangu. Nateka nyumba zao, nateka mifuko yao kwa imani. Oh, kwa imani nakamata kila eneo, hawatafurukuta. Naenda kulipua waganga na wachawi kupitia sadaka hii, wakalipuke kwa jina la Yesu. Madhabahu ina moto, ina mamlaka, ina uwezo, ina utajiri, ina uponyaji, ina uwezo wa kunihamisha, kuniinua eneo moja kwenda lingine. Sema sitabaki jinsi nilivyo leo. Naenda kustawi, naenda kustawi, naenda kustawi. Sitakauka tena, sitakauka tena.
Naenda kukaa karibu na kijito ambacho kiko madhabahuni. Naenda kustawi, naenda kuzaa kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kinakufa, ambacho kinakufa mbele yangu, kifufuke kwa jina la Yesu. Nabii Ezekieli ulimwambia angalie bonde limejaa mifupa wala hakuna chenye uhai, lakini ghafla likawa jeshi kubwa. Na mimi naenda kuwa jeshi la kuogopwa. Familia yangu itaogopwa. Familia yangu ina wafalme. Familia yangu ina malkia. Familia yangu ina mawaziri. Baba, naenda kuomba, naomba kibali. Niombee sadaka yako kwa nguvu sana. Omba, ombea sadaka yako, peleka mdomoni. Fungua sauti, iombee kitu unataka. Iombee kitu unataka. Open your lips. Usiombe kawaida. Huyu Mungu sio mjomba wako. Huyu Mungu sio shangazi yako. Huyu Yesu sio shangazi yako. Omba. Omba uponyaji kupitia sadaka hiyo. Omba kila kitu unachotaka kinaondoka. Huo mzigo leo unaondoka. Sioni kama watu wanaomba. Sadaka haiko mdomoni. Sadaka zenu pelekeni mdomoni. Ipeni sauti. Ije na mzigo. Kuna mtu hanielewi ameshika mtoto. Peleka sadaka mdomoni. Wahudumu nisaidieni watu wapeleke sadaka mdomoni. Kuna mtu ameshika mtoto, peleka sadaka mdomoni. Ombea. Ombea, ipe sauti. Inuka taratibu wakati sasa unaomba kwa nguvu sana. Na hata ikiwezekana ukifika hapa ulipuke. Ikiwezekana leo hicho unachopambana nacho kilipuke. Nenda ukastawi mtu yeyote. Nenda ukapate neema ya ajabu. Nenda ukastawi popote. Kastawi popote. Haleluya. Watu wawili ambao wamepona. Nahitaji mtu ambaye amepona aweke mkono juu. Hebu asimame kama amepona. Watu waliopona. Watu waliopona. Watu waliopona wasimame. Simama kama Bwana amekuponya. Simama, simama, simama. Simama, simama mtu aliyepona. Mungu ndiye aliyekuponya kwa madhabahu hii. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu. Kutumia madhabahu ya maisha ya Yesu. Sema na kushukuru. Ila Baba, pokea sauti yangu. Asante. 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 Asante Yesu kwa kuigusa familia yangu. Kwa kugusa familia yangu. Kwa kugusa ukoo wangu. Asante kwa unabii wa leo. Naenda kustawi. Naenda kustawi. Naenda kuwashinda wakiangalia. Naenda kuwatoka wakiangalia. Kila eneo. Kila eneo naenda kuwaacha. Baba, naenda kuomba mbingu inilinde. Naenda kuomba madhabahu inilinde. Naenda kuomba malaika wa madhabahu wanilinde.
Nguvu. Naenda kuomba nguvu ya wiki nzima. Yesu, nipe nguvu ya wiki nzima. Ninakusihi Baba, kwa huruma yako nipe ulinzi wiki nzima. Naomba unipe ulinzi wiki nzima. Naomba unipe miujiza kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu nipe miujiza, kwenye miguu yangu nipe miujiza, kwenye moyo wangu nipe miujiza, nipe maombi ya miujiza, niweze kuomba, niweze kufanikiwa kupitia madhabahu ya maisha ya Yesu. Naibariki maisha ya Yesu, naiinua maisha ya Yesu, namuinua na mtumishi wake, nainua na watumishi walioko chini yake, na wainua na waimbaji, na wainua na waumini wote, na wakabidhi madhabahu wiki nzima. Baba, tumejiweka madhabahuni. Sema amen. Haleluya. Wangapi wananiahidi? Nimesema kula vizuri uweze kuomba. Mwambie mwenzako, piga ugali sawa sawa, mwaga mwaga maombi, sema mwaga zege. Wangapi wananielewa? Wangapi wiki hii wamejaribu na unapiga hatua tena? Wangapi wiki hii wamejaribu wiki hii? Wangapi wiki hii wanaongezeka? Mwaga zege, mwambie Mungu nataka nikuone. Mwambie mwenzako, Mungu sio shangazi yako, Mungu sio mjomba wako. Unavyochoka shambani, choka na yeye kumwomba. Halo, halo, hakikisha unaomba. Ofisini watu wanaomba, ofisini watu wanachoka. Anayefanya kazi ya gereji anachoka, saa 6 anakula na uenda akala ugali asubuhi. Piga ugali lisali moja, mpe Yesu. Omba kana kwamba ni mwisho wa dunia umekufikia. Halo, wangapi wananielewa? Omba kana kwamba hautaomba tena. Jaza maombi. Usione Yesu kwa nini ameshinda majaribu, ni kwa sababu alijaza akiba. Usione watu wanapita kwenye njaa wanafaulu, wana akiba store. Uwe na akiba ya maombi. Wangapi wananielewa? Usitembee bila akiba. Hakikisha unaomba usiku, hata ukikurupuka asubuhi hujaomba, ukisema amen, ile ya jana inakupeleka. Watu wanajidanganya, wanasema amen, tunapata gari. Unapata gari bila kuomba? Unatakiwa uichanganye mbingu, umchanganye shetani. Yaani ukitembea anaachia tu gari lako, anaachia gari lako. Wangapi wananielewa? Na kama umeomba utaki watu wakusikia ofisini, gusa ukuta, sema nabandika maombi. Unamwambia ukuta, sikia, mimi ni mtumishi wa Mungu na nyinyi ni mawe. Kama mawe, kama watu wakikataa kusema mawe yanapiga kelele, na nyinyi pigeni kelele, daini haki zangu. Wangapi wananielewa? Hata kama unafyeka mashambani, yaambie mahindi, yaambie miti, sikia sauti ya, sikia sauti, yaambie ardhi yako, sikia sauti. Wangapi wananielewa? Anasema tutateka kila mahali. Na leo ningependa utakwenda utavunja tawi mahali popote, kijana, nenda nalo nyumbani, ishara ya ibada ya leo. Wahudumu watawatolea, utakwenda utachomeka. Kabla halijanyauka utatiki neno moja. Yale maji niliyokumwagia Milioni 1 iko mlangoni, hajui maskini hapo. Nimetakasa simu zako zote za Nairobi. Kwa jina unaenda kustawi, unaenda kustawi, unaenda kustawi kwa jina. Chukua na wewe. Basi dhahabu hiyo ya kwako.
Amejibu kwa wakati. Amejibu